Sana katika kujifunza neno. Lakini ni wakati Bwana analikumbusha tena kanisa lake turudi kwenye neno. Na mtumishi anayekwenda kusimama mbele yetu leo anakwenda hasa kulifanya hilo, kuturudisha kwenye kujifunza neno, kuzama kwenye neno, kupata ufahamu mpana na wa kina wa neno, maana hapo ndipo tunapogundua baraka yetu na kufahamu sisi ni nani na tuna nini kama watoto wa Mungu. Si mwingine ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Shemeji Melayeki kutoka Dar es Salaam. Sasa Shemeji ndio jina lake, yeye sio shemeji yangu, sijaoa kwao, hajaoa kwetu. Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Na uko mubashara hewani kupitia Radio Uzima pia. Kwa hiyo nena na hao wengine walioko huko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mkristo mwenzako unapendwa. Hata wanaosikiliza kwa njia ya redio, kama uko na jirani yako mwambie unapendwa. Anasemaje? Kasema amen. Ukiambiwa nakupenda, sasa mwambie nakupenda. Unajua inawezekana kuna mtu ana mwaka mzima hajasikia hiyo sentensi na amenyong'onyea kidogo, nobody love me, hamna mtu anayenipenda. Mwambie sasa ninakupenda. Kasemaje? Kasema amen. Okay. Wakati ngoja nichokoze kidogo. Wakati unasema nakupenda, wanawake walijibuje? Wanaume, yani wanaume uliposema nakupenda, wanawake walijibuje? Hajasema nakutii. Maana bwana, usomaji wa maandiko siku hizi umekuwa shida. Watu wanasema wanawake hawapendi. Wanawake wanatii tu. Mimi wanacheka kwa sababu Tito, unajua Biblia ukitafsiri kama kipande unaharibu. Unatafsiri kama inavyojitosheleza. Ustando wa utakatifu ili wapate kuwafundisha wanawake vijana wawapende waume zao na watoto wao. Ngoma imeisha. Kwa hutaki kutafsiri kwa uwanja. Unajua mtu wakati siku moja nilikuwa naangalia clip fulani, alafu mdada mmoja akasema amen. Nikajua huyu ameumia huyu. Hataki kurespond upendo. Alafu nikageuka tu nikamwambia, mume wako akikwambia I love you, unasemaje? I submit to you. Unasema I love you too. Actually, submission, utii ni mwitikio wa upendo. Unajua unampa mpendo kiasi kwamba anasema wewe tu Bwana. Si bwana wako? Yeah. Tunasema Sara alimtii mume wake akamuita Bwana. Unajua bwana yake nini? Niko tayari uniongoze. You are too much. Lakini kama unalazimisha sasa akutii wakati wewe mwenyewe haupendi. Kristo alichotufundisha ni kwamba alitupenda tukarespond kutii. Ndio maana imani ni utii unaotokana na upendo wa kile alichokifanya Mungu. Yohana anaandika kwenye waraka wa kwanza, Yohana mlango wa 4 mstari wa 19. Anasema, ngoja nisome sasa. Bwana asifiwe. Tunajifunza somo gani? Nguvu ya upendo. Namna upendo wa Mungu unavyombadilisha mtu. Kwa hiyo hata wanaume waliooa wanatakiwa wajifunze upendo wa Mungu ulivyowabadilisha wao, ili waweze kuwapenda wake zao, ili wake zao wabadilishwe na huo upendo, watii kirahisi. Imeandikwa, imeandikwa. He? Imeandikwa pia. Yaani unaposema unatakiwa kunitii. Unajua hutakiwi kumwambia mtu unatakiwa kunitii. Unatakiwa kumpenda mpaka arespond kwa utii. Kwa Kwa sababu Kristo alichokifanya hakuja akasema mnatakiwa mtii, alikufa. Alikufa kwa ajili yetu. Alafu akasema sasa ninawapa amri, pendaneni. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 19 anasemaje? Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo sisi hatumpendi Mungu ili hatumpendi, hatumchochi. Wanasema kumchocha eh? Hatumhongi. Mungu anasema yeah, sasa shemeji hapa nimeanza kukupenda. Alinipenda, alafu sikiliza. Tunaposoma Yohana 3 ambayo tumekuwa tukisoma wiki nzima hii. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Alichokuwa anakifanya Mungu hapo sio kujionyesha yeye ya kwamba anatupenda. Alichokifanya ni kutuonyesha sisi ya kwamba tunapendwa. Kwa sababu Mungu hakuwa amepotea. Sisi ndio tulikuwa hatujauona upendo wake. Kwa kifo cha Yesu ni ufunuo wa upendo wa Mungu ili tuseme aha, kumbe Mungu ananipenda kiasi hiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma maandiko ukiwa na haraka huwezi kuona ufunuo wa upendo wa Mungu, utaona mchanganyiko. Utafika sehemu utasema Mungu haeleweki. Sometimes yes, sometimes no. Kuna kitambo kidogo ni baba, kitambo kidogo ni mtaalamu wa matukio. Anakusubiria tu uchemshe, akupige puu, asema yeah, ngoma imetiki. Huyo ni Mungu huyo. Kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kusoma maandiko kwa utulivu. Sasa niliwaonyesha ya kwamba maandiko ya Agano la Kale ni ufunuo wa upendo wa Mungu, lakini ni kwa lugha za picha. Ukisoma kwa haraka hutaelewa. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo kwenye Yohana 3. Actually huwa mara nyingi tunapenda Yohana 3:16. Ila mstari wa 16 ambao ni mstari pendwa ni jumla ya maelezo yaliyoko juu. Na maelezo bado yalikuwa yanaendelea mpaka mstari wa 21. Haya ni mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Kwa Yesu alimweka mtu kati. Unajua kumweka mtu kati? Maana yake kumweka kwenye meza ya majadiliano Farisayo aliyekuwa naye anasoma maandiko ila alikuwa hayaelewi. Kwa sababu ukisoma maandiko na ndani yake huwezi kukutana na kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili, uzima wa milele, haujajua bado chochote kwenye maandiko. Kwa akamwonyesha akamwambia, wewe ni mwalimu wa Israel lakini mambo haya huyajui. Kwa lugha rahisi anamwambia, ulipokuwa unasoma Mwanzo mpaka Malaki, kumbuka Mathayo mpaka Ufunuo haikuwepo. Yesu alipokuwa duniani katika mwili wake, Mathayo mpaka Ufunuo haikuwepo. It means alifundisha upendo wa Mungu kutokea Mwanzo mpaka Ufunuo. Huwezi kuona kama una haraka. Unaona tu ukiwa disciple, mwanafunzi. Ndio maana kanisa linatakiwa liwe wanafunzi. Watu ambao wakichukua Biblia hawanukuu mistari na mstari wangu pendwa. Biblia yote inatakiwa iwe pendwa kwako. Acheni na mistari pendwa. Actually ukifuatilia mistari pendwa mengi haieleweki. Haitafsiriki kama inavyopaswa. Kwa nini? Kwa sababu tuna haraka. Kwanza tunakuwa na idea kichwani kwetu, tunataka kushikiza mistari. Unataka ufaulu kwenye mtihani, unakumbuka mstari, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bila kusoma hiyo Wafilipi 4:13 juu yake inasemaje? Ukitulia vizuri, ukienda 12, Paulo anasema ninajua kuwa na vingi, ninajua kuwa na vichache, ninajua kushiba, najua kuwa na njaa, alafu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake nini? Nikipata A fresh, nikipata F fresh.
Niko stable kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kwamba Mkristo ni mtu aliyeridhika, sio kwamba hana maono makubwa. Sio kwamba hajitahidi kupata mambo mazuri. Anasema hivi, sitakiwi kupata stress kwa sababu nimeshindwa leo. No, napigana tena nitoke kesho kwa sababu Kristo ndio base yangu. Kwanza namshukuru. Kwa hiyo nikiamka asubuhi naangalia, kwanza nina maisha na hema. Thank you Jesus. Namba mbili, na wokovu. Thank you again. Namba tatu, mambo mengine yatanyooka. Lini utaanza kuwa na stress? Umeona injili ndio dawa ya stress. Kwa sababu injili inafundisha contentment. Kuridhika maana yake ni kuwa sawa wakati wote. Kuna watu wakiwa na hela ndo unaona nyuso zao zinang'aa. Maneno yao yanakuwa tofauti. Akiwa na hela ofisini hamkai. Akiwa hana hela ofisini hamkai. Hajakaa tu vizuri anaweza karusha ngumi. Na ni Mkristo. Nini tu mpunga hausomi. Nyumba ikipungua hela, mama anakuwa fast and furious. Hali inageuka kabisa. Baba akiwaza tu nikifika nyumbani sina hela, na yule mwanamke bora tu nipite kona kidogo niingilie nikute watoto wamelala ili tubishane vizuri. What is that? Hatuna mood ndani ya Kristo. Ngoja. Mood yetu ndani ya Kristo ni furahini katika Bwana siku zote. Ndio maana Mungu hajaweka furaha yetu kwenye vitu vinavyopita. No. Walikuja wanafunzi wakasema tumetoa mapepo yakatoka, akasema hiyo ngoma achana nayo. Yangetoka, yasingetoka, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahia kitu ambacho ni permanent. Furahini katika Bwana siku zote. Unamwambia hela mtumishi wa Bwana. Anambia una akili kweli wewe? Yaani alichokifanya Kristo. Ndio maana amani yetu ni zaidi ya circumstance, ni zaidi ya mambo yanayotuzunguka. Ndio maana nasema amani ipitayo. Kwa haitegemei nini kinaendelea. Tunaanza kupata shida kuwaombea watu depression. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia vitu vinavyo change, kudraw amani yao, kudraw upendo wao, kudraw furaha yao kwenye mambo yanayo change. Lakini ukitulia tu kwenye maandiko unagundua furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Actually, nisikize vizuri. Mkristo akisoma maandiko vizuri anaweza akafanikiwa vizuri kuliko ambaye haelewi maandiko. Unajua kwa nini? Kama sina, nikibaki na furaha yangu naweza kutafuta vizuri kuliko ambaye alipokosa akapoteza na furaha, anaweza akaleta matokeo mabaya zaidi. Peace trouble. Ndio maana Mungu akasupply peace. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu mko kwenye relationship na Baba aliyekuumba. Furahini ya kwamba anakaa ndani yako na anatenda kazi kutokea ndani yako. Narudi kazini kwangu nikiwa na furaha. That's what Yesu alicho supply ndani yetu, alichotoa ndani yetu kwa Roho. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na haraka huwezi kuona maandiko namna hiyo. Unaona tu hii kitabu kimejichanganya. Kwa alipofika mstari wa 13, 14 kwenye Yohana 3, Yesu anamwambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, nyoka jangwani, anasema hivyo hivyo mwana wa. Nikasema hivi, maana ya kuinuliwa pale sio kwenye nyimbo. Mwinue Bwana, mwinue. Mwinue Bwana, mwinue. Maana ya mwinue pale ni kumweka msalabani. Na anafundisha kwa kutumia mfano wa nyoka akifundisha habari za Yesu. Hii ina maana Injili ilikuwa kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini kwa lugha kama hizo. Mafumbo mafumbo na picha picha. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaposoma kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Jinsi ya nyoka kuwekwa nyoka kuwekwa juu ya mti ambaye alikuwa ni nyoka wa shaba. Bwana asifiwe.
Kwa jinsi hiyo ndivyo Mungu alivyoweka wokovu wa wanadamu, uzima wa milele, ili kila aaminie. Maana yake watu wanaoamini hawakuanza baada ya Yesu kuja. Walikuwepo waliokuwa wanaamini, lakini walikuwa wanamwamini Mungu kwa kile alichokuwa anakifanya wakati huo. Aha. Ndio maana tunasoma kwenye Waebrania 11 tunaona akina Habili wanaitwa watu wa imani. Actually, imani yetu kwenye Waebrania, imani ya Waebrania 11 mstari wa kwanza sio imani yetu. Nitasema vizuri. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasemaje? Basi. Unajua huwezi kuanza barua na basi. Story iko nyuma. Hilo basi limefika hapo. Okay. Hiyo neno basi inaelezea, ana conclude alichokuwa anakiongea nyuma. Alikuwa anazungumza habari za mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye hekalu, kwenye hema ya kukutania huko zamani. Alafu anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu akasema mstari wa pili, kwa hiyo wazee walishuhudiwa. Kwa hiyo imani ya wazee wakina Ibrahim, wakina nani anaitwa? Wakina Abili, wakina Musa, wakina Daudi walikuwa na imani ya Yesu Kristo, lakini kama ahadi. Bwana asifiwe. Waliaminije? Unaleta nyoka pale, nyoka limekufa, sawa? Unalichonga tu pale sanamu, unaweka pale, unamwambia uking'atwa na nyoka usipambane na huyu nyoka, tazame huyu hapa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, swala la imani ni jepesi kiasi kwamba wengi wanalidharau. Wanataka iwe ngumu. Yaani unamwambia hivi, yaani ukiona tu unang'atwa, angalia kile nyoka wa shaba. Unasema hivi, unajua nyoka wewe? Wakija hata kama nitaangalia, nitarusha mguu. Mimi na uhakika kuna watu walikufa kwa sababu ya mentality hiyo wakati huo. Mambo ya Mungu ni mepesi kiasi kwamba binadamu wanataka mambo magumu kutoka kwa Mungu. Mtumishi unasema mambo ya Mungu ni mepesi. Mbona hayo unaelewa unasema nyoka? Angalia, nyoka ni kama ile speaker. Unang'atwa na nyoka naloishi, unaangalia speaker iliyokufa. Unajua kwanza, unajua imani ni kuweka trust kwa Mungu 100% kwa lile alichokisema. Basi walikuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. In fact, mstari wa 39 kwenye Waebrania 11 inasema walipokufa bado walikuwa hawajapokea ahadi, kwa sababu Mungu alikuwa ametuwekea sisi kitu kilicho bora. Maana yake ufunuo wa Yesu Kristo katika mwili, ambao sisi hatuangalii tena kwenye nyoka, tunasema this is the Son of God. Kwa hiyo, kwa habari ya imani kwa Mungu, imani yetu sio ijayo, ni iliyopita. Imepita. Maana yake Yesu amekuja, ambao wao walimtabiri, si ndio? Yesu amekufa, Yesu amefufuka, na sasa anaishi na anafanya kazi ndani yetu. Ufurahi ya kwamba anaishi. Anaishi wapi? Ndani yako. Ndio maana kwenye Yohana 14 mstari wa 12 anasema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya tena kubwa kuliko, maana ninaenda kwa Baba. Basi watu wanafikirigi hivi, Yesu kama alifufua watu 10, nitafufua 20. Sio maana yake. Maana yake ni hivi, alipokuwa duniani alikuwa anafanya kazi njema, lakini ilikuwa na limitation. Upungufu wake ni kwamba alikuwa kwenye mwili. Kwa hiyo akiwa Yerusalemu ataponya Yerusalemu. Tanzania watu wanakufa. Halo? Lakini sasa hivi ngoma imebadilika. Imebadilikaje? Yesu anafanya kazi iliyo kubwa zaidi kwa sababu yuko ndani ya Shemeji, yuko ndani ya Ole, yuko ndani ya Smith Marekani, yuko ndani ya Clinton, yuko ndani ya fulani, kiasi kwamba kazi hiyo ni kubwa sasa kwa sababu anakaa ndani yetu. Ndio maana akasema ni faida mimi niende. Faida yake ni kwamba ni nini? I will multiply. Ndio maana kuna sehemu anasema hivi, Chembe ya ngano isipoanguka inabaki katika hali hiyo hiyo. Sikiliza, sisi ndio multiples wa Yesu kama walikuwa wanatafuta. Ndio maana natakiwa tuishi kiyesu Yesu. Na alichokifanya hatudai kutokea nje, amekaa ndani ili tumtoe. Kwa hiyo Ukristo sio maisha ya kufanya mema ili tuwe wema, ni maisha ya kutoa mema kutoka ndani kwa sababu yeye anakaa ndani yetu. Oh, mtumishi, nimeokoka kweli. Kuna mgonjwa mtaani hapa kwetu. Pastor, upo? Na mgonjwa mwingine hapa. Oh, sasa atakufa. Alafu kuna Yesu amekaa karibu na mgonjwa hapo. Hapa anasema, mimi naona kazi ya kuponya walikuwa wanafanya tu Yerusalemu. Anakaa ndani yako. Na ndio maana napendaga ule wimbo watu wanasema Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka. Unafikiri ni Mount Everest? I will tell you today. Ili unapoenda kwenye kioo uangalie mahali palipoinuka uone vizuri. Sikiliza, wewe hapo anasema pamoja na roho iliyopondeka au iliyonyenyekea. Unajua maana yake nini? Mtu anayeamini ni mtu aliyenyenyekea. Kunyenyekea maana yake ni kukubali anachokisema Mungu na kufanya kwa cha kwako. Huo ndio unyenyekevu. Hello. Hiyo ndio imani. Maana yake umekubali ya kwamba Kristo amekutakasa kwa kukaa ndani yako. Sikiliza, Mungu alichokifanya hajashuka kwa watu waliokuwa wadhaifu akae ndani yao. Aliwanyanyua wakawa sehemu iliyoinuka akakaa ndani yao. Maana yake ametu upgrade by his love. Akasema siwezi kukaa mahali hapa, ngoja nilitakase, ngoja nilisafishe, ngoja nilioshe, alafu nikae ndani. Tunasema tumezaliwa upya. Brand new species. Baba, ninaomba uniambie kama unanipenda. He? Ndio maana Mungu, naomba basi uniambie kama unanipenda. Sikiliza, Mungu hana haja ya kuambia kama anakupenda kwa sababu amefanya anakupenda. Wewe unapenda kuambiwa nakupenda na isifanyike? Ipi yenye nguvu? I love you or I do I love you? Unajua ukiambiwa I love you miaka 10 na I love you haifanyiki, unaanza kusema hapa kuna upendo kweli? Mungu namna yake ya kusema I love you ni kufanya. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Unajua utashangaa sana Mkristo anapita sehemu anasema hamna mtu anayenipenda. Serious. A Christian is not a seeker of love. A Christian is a supplier of love. Nitatafsiri. Mkristo sio mtu anayetafuta upendo. Mkristo ndiyo mtu anayegawa upendo. Kwa sababu kulingana na Warumi 5:5, pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo we give, tunatoa kwenye kilicho nacho, wala hatukitafuti tukipate. Kwa hiyo tunapofanya matendo ya upendo, tunamuexpress, tunamuonyesha Mungu tuliye naye. Hatufanyi mema tuwe wema. Tunafanya mema kwa sababu sisi ni wema. Good works are expression of God, not to impress God. Bwana asifiwe. Asema hivi, katika hili tumelifahamu pendo, mstari wa 16. Likoje hilo pendo? Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wetu kwa ajili, uhai wake kwa ajili yetu, si ndio? Ndicho alichokifanya. Imetupasa, maana yake tumejifunza kwake, si ndio? Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo tunatoa kwa sababu yeye alitoa. Bwana asifiwe. Tunatoa kwa sababu yeye alitoa. Angalia mstari wa 17. Anasema lakini mtu akiwa na riziki ya kidunia. Riziki ya dunia maana yake nini? Vitu vinavyoshikika ambavyo watu wanahitaji kwa ajili ya mahitaji ya kila siku, si ndio?
Anasema ameuweka vibaya. Umekaaje? Soma mbele yake mstari wa 18. Anasema watoto wadogo. Actually, unajua hapa sio watoto wa chekechea anaambiwa eh? Ni Wakristo wachanga. Kwa sababu ni vijana. Ina maana kila kijana amemshinda shetani. Maana yake nini? The level of maturity kwenye Christianity. Spirituality yao ikoje? Haambia sasa nyie mmemshinda shetani. Nenda kawacheke anachoambiwa wazee. Unajua maana ya wazee kwenye Biblia, kusoma kwenye nyaraka, wazee sio watu wenye gray hair. Sio mbaya kuwa na gray hair akiwa mzee, sawa eh? Inawezekana mimi nitapata baadaye, bado kidogo. Sio mbaya. Lakini elders are not gray hair. Ndio naitwa elders of the church. Sasa mtu wa kwenu hawezi awaite wazee. Maana yake Fred anaweza akawa kijana lakini ni mzee. Kulingana na jinsi alivyoiva kwenye practice, sio kwenye kujifunza tu, kwenye kujua na kupractice neno la uzima. Alafu anaitwa mzee. Sasa unaweza akapita mgonjwa ukamwambia akaweke mikono. Akipita anamwambia oya, pepo, no, ondoka kule. Sio anaenda anasema hivi, nachukua maji. Unajua mambo hamna neno. Nageuza kwa damu ya Yesu. Ninakunywesha, ninamimina. Hey! Masaa matatu pepo linaunguruma. Na akijua unapenda sarakasi na yeye anapiga sarakasi. Wewe pepo limemkamata mtu kichwa na wewe unamwombea mpaka unaumwa kichwa. Tunasema limekuhamia au vipi? I say. Kwa anasema watoto wadogo tusipende kwa neno. Maana yake tusiishie kwenye I love you. Sinaelewa pale? Aha. Wala kwa ulimi. Sawa? Bali kwa tendo na kweli. Kwa hiyo Mungu alipotupenda akatupenda kwa tendo ambayo ndiyo kweli. Ambayo ndo nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Angalia, ili kila mtu amwaminie. Pale alikuwa anawaza watu, amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mbele yake anasema kwa kuwa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwa njia yake. Alafu akasema jambo la ajabu. Komesha msemo huu juu ya nchi, ya kwamba ukitaka kumficha kitu Mtanzania weka ndani ya vitabu, maana siku zinakuja ambapo watasoma vitabu kuliko magazeti ya udaku. Mwisho wa kunukuu. Hiyo haiko kwenye Biblia yako. Sasa angalia anachosema pale. Mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hukumu ni chaguo la mwanadamu, sio la Mungu. Nisema hivi, Mungu ana present situation. Nashukuru kwamba hajatumba robots. Kwa Mungu hatuamuli njia ya kupita. Anasema mwanangu, mbele yako naona mauti na uzima. A good teacher anakuambia there is multiple choice. Only two choices. But the best choice is chagua uzima ili upate. Nuhu anapita anasema wewe, mvua inakuja, tuingie kwenye safina, wokovu wetu uko pale. Ilikuwa ni lugha ya picha ya Yesu Kristo, si ndio eh? Ya Petro anamuita pia kuna mvua inakuja. Ya, mimi na taaluma yangu ya uogeleaji.
Swimming pool za hapa Dodoma nimezimaliza. Ninatosha kujiokoa. Acha mvua ipige. Kilichomuua ni Mungu. Kwa unaona watu wanakufa kwenye Agano la Kale kwa sababu ya kiburi cha kutokutii. Na Mungu anachotaka ni simple thing. Tii. Uzima huu hapa, nenda pale. Kwa distraction ni absence ya utii au absence option ya mlango wa kuingilia ni huu hapa. Alafu nasema mimi najua kuogelea. Nyoka anakuja alafu mimi najua kupambana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wamezoea kupambana kiasi kwamba Mungu akiwaambia simple strategy, wanasema I need the hard way. The hard way, the better way. Ndio maana kuna vitabu siwashauria Wakristo wasome. Eti njia 17 za kufanya ili Mungu asikie maombi yako. Sumu hiyo tayari. Njia ngapi? Huyo ni baba kweli? Au ni protokoli mzee wa protokali mmoja hivi amazing. Fanya, oho, cha kwanza ambatanisha sadaka. Unajua ukifanya hivyo unakuwa farisayo. Ukimfundisha mtu hivyo unamfundisha wewe farisayo. Nenda kasome Luka 18 mstari wa 9 hadi 12. Farisayo kwa sababu amejua naenda kumhonga, naenda kumchocha Mungu anisikilize. Akaanza na swaga, mimi natoa zaka ya mapato yangu yote. Kutoa zaka ni mbaya? Hapana. Shida yake ilikuwa nini? Nia, moyo. Hatoi kwa motive ya upee. Alafu nafunga mara 2 kwa wiki. Mungu anasema ngoma imekuja kianani. Kuna watu wengine anajua anamwambiaje? Yesu kaa pembeni, siwezi kupitia wewe kumsikia Baba. Nataka ni fight my way. Sikiliza, kama binadamu alitosha kufight his way, Yesu asingekuja. Angekuwa amekuja kuuza sura. Kwa sababu tulikuwa tunajitosheleza wenyewe. Ndio maana Yesu akasema ombeni kwa jina langu. Maana yake kupitia nilichokifanya mimi ndio mmekubalika na Baba. Ukijipresent mbele ya Baba, ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu. Tunasema katika jina la Yesu, hatutumii YESU, hizo herufi za jina. Tunatumia uliyependezwa naye. Sasa wewe mtoe Yesu pembeni, jipeleke. Mungu, angalia maombi yangu. Unaomba mchumba, Baba, nimejitunza. Kujitunza ni mbaya? Hapana. Tunawafundisha Wakristo wafanye nini? Wajitunze. Yeah, ni heshima kwetu kujitunza. Lakini motive, ninaomba unipe mume mzuri maana nimejitahidi kujitunza. Ukitaka upate depression, wili. Shida yako ni nini? Huitambui wema wa Mungu unavyoomba, unatambua jitihada. Wakati present ukienda mbele ya Baba, nenda kwa sababu ni mwema. Ukienda ukiwa unataka mkate, atakupa mkate wala hatakupa jiwe. Hasema ho wa baba ambao wako duniani wenyewe hawafanyi hivyo kwa watoto wao. Hawaombi mkate wakawapa jiwe, hawaombi samaki wakampa nyoka. Akasema vipi Baba yetu wa mbinguni? Maana yake standard ya wema ni Mungu. Yesu Pata ufunuo wa Mungu vizuri, huwezi kujua kama Mungu ni mwema. Kwa tema hayo. Kuna tango pori umelipitia. Unajua kwa shida yako hii, mimi naona ukitoa sadaka ya 300,000 Mungu atafanya jambo. Hayo ni matusi makubwa kwa Mungu. Unambai Mungu kwa 300,000. My Father aliyemtoa mwanae pekee kwa ajili yako, una ignore maisha ya mtu, kazi ya msalaba kwa shilingi 300,000. Ha, that's selling God cheaper. Ni kumuuza Mungu kwa bei ya chai. Nikienda kwake, ninaenda kwa sababu ya kazi kamilifu ya msalaba. Ulikufa kwa ajili yangu, ukafa kwa ajili yangu. Mimi, wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao. Najua utanisikiliza tu, no way. Lakini unaenda kwa swaga, jitihada. Halafu mbaya zaidi unakombea na wengine. Mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Ngoma inakuja, mtoza ushuru anajibiwa. Unakuta mtoza ushuru alikuwa anaomba rehema zako. Na rehema za Mungu ziko ndani ya Yesu Kristo. Akajipresent namna hiyo. Yesu anasemaje? Alipoondoka wale, maombi yake alisikika ni nani? Yule mtoza ushuru. Hiyo maana akasema shame on religion. Mtoza ushuru ndio akasikika. Simply kwa sababu mtoza ushuru hata maombi yake yalikuwa mafupi. Kwanza ameinama. Kuinama maana yake I don't deserve. Sikiliza, unaposema stahili. Ndio maana akasema Mungu hapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu neema. Neema maana yake kupewa usichostahili. Ndio maana anaweza akaja dada kanisani alikuwa kahaba, mmemhubiria akaokoka. Alafu akaja unaona vitu vyake vinaenda, unasema yeah, mimi nimekaa kanisani miaka 10. Baba hata kunifanyia muujiza wa IST. Alafu yeye kaja buu, mara wametokea watu wamemsaidia, mara akaingia kanisani na Prado. Alafu wanasema yeah, ni yule dada danga. Alafu amekuja tu akasema Mungu. Unajua kwa nini Yesu anasema watoza ushuru na makahaba watatangulia? Unajua makahaba walikuwa hawapresent chochote. Walikuwa wanasema Jesus, tunajua sisi hatuwezi. Mafarisayo anasema hivi, nashika sheria ya Musa vizuri. Yeah, mimi niko vizuri. Maana anamwambia Yesu hivi, umekuja kuuza sura. Sisi tuko vizuri. Hatuko chini ya utumwa wa mtu yeyote. Alafu Yesu akasema, mtu nyie mko kwenye utumwa ila hamjui. Yesu aliwasaidia wale wote. Na anajua upendo ndio unaobadilisha. Ndio maana ukisoma Simeoni alipokuwa anaongea na Yesu baada ya mwanamke yule mwenye dhambi kumfuta miguu, Simeoni akamwambia hivi, huyu angekuwa nabii angejua ya kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Maana yake kwa Mafarisayo unabii ni kutafuta dhambi. Sasa nataka usikilie wa tukienda kwa wenye dhambi tunaambia mmekufa, njoo kwa Yesu akupe maisha. Wewe ndio utakuwa hujapiga perfume. Wanasikia wanachosikia, hawaoni wema wa Mungu kubadilisha wenye dhambi wao watakatifu, wanaona dhambi.
Yesu akasema, akampa mfano tu akamwambia, Simeoni, naomba nikuulize swali. Napenda Yesu anavyo challenge. Yesu alikuwa hana Q&A. Alikuwa na Q and Q. Question for question. Simeoni, naomba nikuulize swali. Aha. Kuna mtu mmoja alikuwa aha. Mmoja alikuwa anadaiwa ndefu na mwingine alikuwa anadaiwa kichache. Nimeparaphrase, sawa eh? Alafu yule mwingine akaja akawasamehe wote. Alafu akasema kati ya wale wawili ni nani atampenda yule bwana zaidi? Mwanamke bado anafuta miguu eh? Na ni mwenye dhambi fresh. Akasema yule, unajua kwa mfano ndugu yangu, unadaiwa milioni 10, milioni 10, milioni 200 na uwezo wako ni kuingiza 100,000 kwa mwezi. Utalipa? Inaweza ikawa bahati mbaya akalipa na mjukuu wako na kitukuu na kilembwe. Inategemea sisi maisha yamewapelekaje. Alafu kasikia tu jamaa amesema hiyo milioni 200 nimekusamehe. Naomba uniambie kiwango cha upendo utakao kuona ndio ile yule mtu. Alafu akasema huyu anapenda sana kwa sababu amesamehewa vingi. Wakristo ni watu waliosamehewa vingi. Ndio maana tunapenda sana. Ndio maana hatusukumwi kumtolea Mungu. Ndio maana hatusukumwi kuwasaidia ndugu. Ndio maana kupokea wingi wa neema ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Cha kwanza inatubadilisha sisi, cha pili ina affect watu wengine. If we are the victims, we are the victims of his love. Kama tumeathiriwa, tumeathiriwa na upendo wa Kristo ndani yetu. Nampenda sana Mungu. Anachokifanya Mungu hakuambii fanya usichokuwa nacho. Anamimina pendo ndani yako, alafu anakuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini? Mimi nimewapa amri. Kuwapa amri maana yake nimewapa mfano, nimewapa namna ya kufanya. Ndio maana akasema Torati na manabii zote zinashikiliwa na kitu nini? Upendo. Kwa hiyo ukisoma lakini inahitaji kutokuwa na haraka. Inahitaji kuacha kudonoa mistari. Huwezi kuandikiwa barua na mpenzi wako, unadonoa mstari wa katikati, unatembea nao. Ya, basi mimi nikaona tuachane. Kwa hiyo tunaachana. Hamna namna. Soma juu yake. Unakuta anasema hivi. Nilipokaa na yule jamaa nikagundua hatuendani. Tukakaa na ndugu lakini naona kama mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo nikaona tuachane. Huo ndio mstari ulionukuu. Mbele yake nasema hivi, nikaja kwako oh, mpenzi wangu mwingi ulio nao, hakika sitaenda kwa mtu mwingine. Alafu umenyofaa mstari ndio unalia nao mtaani. Hii kasema anipendi, hii kasema tunaachana, basi mimi sina cha kufanya. Ndivyo Wakristo wanavyoifanya Biblia. Wana mistari yao pendwa na mafunuo ya mkatizo. Mafunuo yanatoka hewani, sio kwenye neno. Unajua kwa nini sili nguruwe? Eh? Kwa sababu imeandikwa alipokemea yule pepo, nguruwe akaenda, mapepo akaenda kwenye nini? Nguruwe. Ndio maana sili nguruwe. Nikamuuliza, unakunywa maji? So yeah. Mapepo yaliingia pia kwenye nini? Maji. Kwa sababu yale nguruwe yalienda kwenye maji. Lakini kwa sababu tuna haraka, tunalazimisha mawazo yetu yakae kwenye Biblia baada ya Biblia kushape mawazo yetu. Kwa sababu wewe unachukia mwanamke aliyevaa suruali, unafanya fundisho mwanamke asivae suruali. Kasoma ule mstari kwa utulivu bila haraka. Sijui kama mna protocol za masuruali huku. Mnaweza mkaweka kama utaratibu wa kanisa lenu, lakini sio Biblia. Ni mapokeo. Sio mbaya mkiweka mapokeo yenu, mtu akivaa suruali asije kanisani ni yenu, lakini usifanye fundisho. Kulifanya fundisho ni kuweka watu kwenye utumwa ambao unnecessary.
Maana huo mstari kwenye Hesabu 22 watu wanasoma kwa spidi. Wangetulia tu. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Nenda kwanza kwenye mazingira. Wayahudi walikuwa wanavaa suruali. Ngoma imeisha hapo. Watu walikuwa wanapiga makanzu, nguo ndefu, ndio nguo ambayo ilikuwa inafahamika. Nenda Mashariki ya Kati hata leo. Angalia kwenye movie tu. Andika basi Waarabu wanavaaje. Utaona hata suruali sio issue. Hasa enzi hizo. Siku hizi kidogo mambo culture zimeingiliana. Ukitulia vizuri unagundua kwa nini waliambiwa hivyo. Moja. Wakati huo utaratibu ni kwamba ukigusa nguo ya mwanamke aliye kwenye siku zako, huwezi kuingia hekaluni. Ukiingia wafwa. Sawa? Sawa. Sasa tunavaliana nguo na Neema. Alafu Neema alikuwa kwenye, alafu nikachukua tu haraka nikatinga nikaingia kwenye hekalu. Natolewa mkuku marehemu. Ndio maana akasema msichanganye nguo. Simeisha hiyo. Lakini ukinyofaa kwa sababu wewe unachukia suruali na kwa sababu macho yanakusumbua hujapona, ambaye bado anaomba maombi ya Ayubu, nimefanya agano na macho yangu. Hajapata internal transformation, anahangaika na suruali. Ngoja nikwambie, nenda kaangalia statistics. Nchi ambazo watu wanaongoza kwa ubakaji wanavaa kama maninja na wanabakana sana. Kwa hiyo mtu kutenda dhambi, badiliko la ndani ndilo linaloleta matokeo ya nje. Sikiliza, we are men. Men are visuals. Ninaweza nikavua nguo kwa mtu aliyevaa nguo. Kwa hiyo natakiwa nipone, sio kumwambia avae vizuri. Kwa kumwambia avae vizuri haitoshi. Natakiwa kwanza mimi niwe transformed kutokea ndani, nibadilishwe kutokea ndani. Kwa sababu kama ukiconcentrate, umevaa inaitwaje hizo? Dela. Umevaa dela. Ukiangalia hivi unaanza kuchora ramani ya Afrika. Nasema ukweli kabisa. Unaanza kuchora hambucha, hamba, parahati. Unajua iko hapa. Alafu akili yako inaanza kufanya hesabu za kujumlisha na kutoa. Dawa ni nini hapa? Fundishe apone kutokea ndani. Akipona kutokea ndani, kwa sababu hata wasipovaa maeneo ya kanisani watavaa kwingine. Ake, kazini utaacha kwenda eh? Daladala utapanda eh? Na wale wanafundishwa na baba yako wasivae. Hapana. Kwa hiyo dawa ni nini? Dawa ni kupona wewe. Dawa ni kupona wewe. Sasa ndugu yangu, ndio kama unaogopa mtu akivaa suruali, tutakupelekaje Marekani? Watu wanajianika wakiwa wamevaa, nisitaji aina hiyo nguo. Wakati jua, wajua kule ni baridi eh? Halafu jua likitokea kidogo, watu wanajianika barabarani. Ukipita, toka, shindwa, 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 shindwa. Wakati unawaambia shindwa, wewe unaendelea kushindwa taratibu na wewe. Kwa sababu ndani yako hauna mwenyewe ushindi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Kwa sababu upendo wake umetupa uhuru kiasi kwamba tunajua yaliyo mema. Unajua tumefika level ambapo ukiwa umekuwa kwenye upendo wa Mungu, hufanyi jambo kwa sababu ni dhambi au si dhambi. No, huo ni utoto. Kuna mambo si dhambi lakini sifanye. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu lakini si vyote vifaavyo. Maana yake muamini ni mtu anayepiga mahesabu. Kufaa ni kitenzi, faida ndio nomino. Maana yake nafanya mambo yenye faida.
Kwa hiyo nauliza, hii inanijenga vipi? Hii inamjenga vipi mwingine? Naacha au nafanya? Akasema vitu vyote si halali, lakini si vyote vijengavyo. Neno kujenga pale ni edify. Kuedify maana yake nini? Kumwaffectije mtu mwingine. Ndio mnaitwa mwenendo wa upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndicho Yesu alichokuja kufanya. Kaweka akasema nitatoa. Ndio utabiri ambao Yeremia ametabiri, ni utabiri ambao Ezekieli ametabiri. Wote waliandika kitu kimoja. Nitatoa moyo wa jiwe ndani yao, alafu nitawapa moyo wa nyama ili wapate kuenenda katika sheria zangu. Umeona alichokifanya? I like my father. Ana deposit, alafu anakuambia release. Kwa hiyo Mungu is not the master of behavior modification. It is a master of character transformation, nature transformation. Ngoja niseme kwa Kiswahili. Mungu hahusiki kumbadilisha Mungu kutokea nje, anambadilisha mtu kutokea ndani. Kwa the best thing ambayo unaweza kufanya mbele za Mungu ni surrender. I'm here. Wewe ndio unayeweza kunibadilisha. Nakubali badiliko kutokea ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Nisaidie kuishi utakatifu, kuishi upendo, kuishi wema wako kutokea ndani. Sasa ukianza kusema Mungu nipe upendo na umeokoka, unasema sijaokoka, ndo maana yake. Paulo anawaombea asema hivi, tangu siku ile nilipojua habari za imani yenu na pendo lenu kwa watakatifu. Sikiliza, imani inazaa upendo ndani yako. Kwa sababu umepokea upendo ulipoamini. Anasema ili mjue upana, kimo, urefu, kina cha upendo wake, ili muweze kukamilika katika kila kazi njema. Maana yake hatuwezi kuwa wema tusipofunuliwa huu upendo. Tuone kazi ya Mungu iliyo njema aliyofanya siku tulipomwamini. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu upendo ndo kifungo cha ukamilifu. Upendo ndo motive yetu. Upendo ndo unaotusukuma kutoa. Unajua kuna Wakristo wengi ni wawekezaji, sio watoaji baba. Sisi tunapiga makofi wanatoa, lakini kweli wamewekeza. Shida ni kwamba walichokiwekezea kitafanya kazi. Shida ni kwamba hawana reward. Sisi tunaumia kwa sababu mtu anayetoa kwa nia isiyo nzuri hapati matokeo ya wema wa Mungu kwenye maisha yake. Anakuwa mtu wa mwilini zaidi kila anavyotoa. Unajua kutoa bila kuwa na fundisho sahihi inakufanya uwe mtu mbaya zaidi. Sijui kama unaelewa? Kwa sababu matendo ya mwili yanazaa zaidi matendo ya mwili, si mbegu. Unapanda inazaa. Unaelewa lakini? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hii sadaka Mungu lazima ajibu. Kwa hii Mungu lazima ajibu. Na inawezekana hata unachotakiwa kutolea sadaka ni kitu cha kidogo tu ambacho unatakiwa kutumia akili. Alafu hutaki kutumia akili, unataka uweke sadaka ili sadaka ipush. Sawa? Alafu unatoa sadaka, mambo hayaendi. Kwenye maombi, Mungu, na sadaka yangu bado hujatii. Unajua, I remember zamani nilikuwa na mtu alikuwa rafiki yangu, mpaka baadaye tukapanga kuoana. Tukakaa miaka 6. Tunawaza siku moja tutakuja kuoana, siku moja tutakuja kuoana. Ghafla kuna mambo hayaendi kabisa. Tunajitahidi kuyaweka sawa, hayaendi. Ukaona huku mbele kuna kimeo, lakini nataka kushikilia. Nikachukua sadaka. Mimi nimemwambia hata elewi. Nachukua sadaka hii naenda kumshikilia madhabahuni. Alafu nasema naenda kumshikilia madhabahuni. Aishii hapo tu. Unaanza na maombi yako, nazungusha ukuta. Ukuta wa moto wa roho. Sijui ametoa wapi mstari. Anaanza uchawi Mkristo huyo. Unajua upendo ukiisha uchawi unaingia.
Kila mwanamume atakayemtazama asimuone. Unataka mwenzako alazimike kukoa wewe au olewe na wewe wakati anaona hamwendi. Nazungusha. Unapanda na mlimani. Kila napaka uso wake mavi. Wametoa wapi hii? Hii mistari imetoka wapi jamani? Huo ni upendo ndugu zangu. Yuko kwenye kazi yake. Unaombea biashara. Ninafunga wengine wasione biashara ya mtu mwingine, waje kwangu tu. Sikiliza, ikijibiwa hajajibu Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwamuzi wa haki. Fanya sehemu yako vizuri. Sikiliza. Ndio maana aliwafundisha wanafunzi wake. Akasema, iweni kama baba yenu wa mbinguni, maana yeye huwanyeshea mvua wema na wabaya. Huo ndio moyo wake. Huwapa mema, huangazia jua lake waovu na wema. Ndio maana mvua ikinyesha haisemi natafuta anayetoa zaka. Napitisha hapo katikati, naona hapo kama ule mtumishi pale hatoi zaka vizuri. Mungu anapitisha mvua ikwepe kidogo, hapa pakauke, mtoa zaka hapa ikubali. Kabla hujaenda popote, jua wema wake. Bwana asifiwe. Ndio maana hatuwaombei wengine ubaya, kwa sababu yeye tulipokuwa wabaya, actually alikufa kwa ajili yetu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Warumi 5 mstari wa 8. Hiyo ndio base ya upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ndivyo Mungu alivyo, ndivyo watoto wake walivyo. Alivyo Mungu ndivyo tulivyo. Alivyo baba yetu ndivyo tulivyo. Maana yake ukiona tabia isiyoendana na baba yako unasema hii si yangu. Ukiona tabia ya Mungu usiyoiona ndani ya Yesu wala kwenye tunda la Roho, sio ya Mungu. Sababu tunda la Roho ni upendo. Kama haitokani na upendo, haijatokana na baba yako. Bwana asifiwe. Kuona hili tunahitaji utulivu wa kusoma maandiko. Na baba tunatakiwa tusome kwa utaratibu bila kuwa na haraka. Tusiogope kufanya systematic theology kanisani, kwa sababu watu hawa miaka michache ijayo watasumbuka sana huku duniani. Maana watu wanaibuka na mafunio ambayo ni mafuniko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na baba amesema ataanza kupiga vipindi fulani hivi vya kunyoosha namna ya kuchambua maandiko ili tuanze kujua mbivu na mbichi. Ndio maana juzi nikamwambia hivi, sio kila muujiza ni uwepo wa Mungu. No. Actually unaweza kukosea na muujiza ukatokea. Kwani Musa alipatia alipogonga mwamba mara mbili? Aliambiwa mshikaji umechemka, ila kwa sababu nawapenda hawa watu nimewapa maji. Kwa miujiza ni response ya upendo wa Mungu kwa watu, sio ukupatia kwa mtumishi. Kwamba tumeomba watu wakaponywa haina maana tumefanya vizuri wakati tunaomba. Waweza kuomba vibaya na bado Mungu akajibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia watu wenye shida, alafu anaacha pumba zako, anajibu shida zao. Ndio maana baada ya hapo usiangalie tu muujiza na kusema mimi huyu ni mtumishi wa Bwana hakika aliyetoka juu. Sikiliza ujumbe. Kwa sababu miujiza inaitwa signs. Sign inaonyesha kilichoko ndani. Kwa kama ni cha Kristo, sikiliza ujumbe baada ya hapo. Akimaliza muujiza, mimi ndo apostle. Mimi ndo nabii wa kizazi hiki. Hallelujah. Yeah, watu tunaanza kuminamia, tunaanza kumlamba miguu. Tunajua muujiza huu ulitakiwa kutupeleka kwa Kristo, umetuleta kwa mtumishi. Ngoma imeharibika tayari. Kwa hiyo kweli hata kama ni mimi nimepona, nasema asante Yesu kwa kuniponya, ila mshikaji anachemka. Sasa unaogopa, yani kaponya alafu hayuko sawa. Yes. Nilipewa swali la alloy form 2. Jibu lake ni 700, 700, 700, kama 729 au 700 na ngapi ilikuwa. Lakini nilikuwa najua jibu kichwani.
Nimeingia kwenye mtihani nikalikuta swali, najua jibu, sijui njia. Nikaanza kwenye jibu, njia, data. Mwalimu akaweka tiki akaniita ofisini. Wewe ni genius. Wengine watu wamechemka ila wewe peke yako umepata. Kwa sio kila matokeo yana mchakato halali. Tusimame. Lakini Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Ametumwagia upendo. Ametumwagia upendo. Hakuna Mungu kama wewe. Wow. Hakuna, hakuna popote. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu. Hakuna, hakuna popote. Hakuna, hakuna mwenye
Ishara kubwa
kama wewe, kama wewe. Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
sio kwa jitihada zetu wala kwa mbinu zetu. Haleluya. Ni kwa Roho, si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Takatifu.
ni kwa Roho. Nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
kweli kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
kweli kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Nyanyua mikono yako juu. Nataka niombe na wewe. Jambo la kwanza, ninaomba kwa ajili ya kanisa hili zima, ya kwamba tuendelee kukua katika upendo wa Mungu. Mafunuo dhahiri ya upendo wa Mungu yakatuangukie kila mara tunaposikiza neno lake, kwa namna ya kwamba hatutateseka tena kuwa watu wema au kufanya matendo mema. Huu ufunuo ukawe mkubwa kweli. Paulo akaomba Waefeso, akawaombea tujue kina, kimo, urefu wa upendo huu uliodhihirishwa ndani ya Yesu Kristo. Huo ufunuo ufanye kazi ndani ya kila mmoja, ili awe na personal revelation, awe na uhusiano wa yeye na Mungu, uhusiano ulio imara. Lakini pia Mungu anatupenda sana kiasi kwamba hata hafurahii pia ugonjwa ulio nao. Kwa kama unaumwa, nyanyua mkono wako juu na uweke sehemu ambayo unaumwa. Wewe uwe daktari wa kwanza, mponyaji wa kwanza wa mwili wako. Weka mkono wako unapoumwa. Sikiliza, anayeharibu sio baba, anayeharibu ni Ibilisi. Na ndio maana Yesu alioponya wote waliokuwa wanaonewa na Ibilisi. Aliwaponya kwa sababu yeye alikuja kuonyesha kwamba uonevu haujatoka kwa baba, umetoka kwa Ibilisi. Akatoa mapepo, akaponya wagonjwa, akafufua wafu. Natamka katika jina la Yesu, maumivu unayosikia hautaondoka nayo ndani ya chumba hiki, hautaondoka nayo katika kusanyiko hili. Blood pressure ikawe normal katika jina la Yesu. Seli za kansa zikafe katika jina la Yesu. Uvimbe Utoweke katika jina la Yesu. Maumivu ya mara kwa mara kwenye kichwa, pokea uzima mkamilifu dakika hii. Pokea uzima mkamilifu dakika hii. Baba anakupenda, anataka uwe na afya njema, anataka uweze kumtumikia ukiwa mzima. Pokea katika jina la Yesu. Namba 3, kuna mtu anawaza, kuna mambo anataka kufanya lakini akili yake imefika mwisho. Weka mkono wako kichwani. Mungu atapitisha divine wisdom ya kusaidia how to go about. Umefika mwisho akili zako, unahitaji akili ya Mungu ambayo ni simple kwenye matatizo magumu, ikusaidie kuona njia ya kupita katika jina la Yesu. Pokea direction ya Mungu, pokea uongozi wa Roho katika utendaji wa hicho unacho.